Tanzania, ambapo nchini humo mwenyekiti wa chama cha demokrasia na maendeleo Chadema Freeman Mbowe ameshindwa kufika mahakamani kuhudhuria kesi inayomkabili pamoja na viongozi wenzake wanne baada ya kuugua ghafla akiwa jela. Freeman Mbowe na mbunge wa Tarime Esther Matiko wamekuwa gerezani kwa zaidi ya miezi miwili na kukiuka masharti ya dhamana. Mwandishi wetu Humphrey Mgonja amezungumza na msemaji wa Chadema Tumaini Makene.
Kimsingi unajua taarifa hizi zilitolewa na upande wa mashtaka. Kama chama kwa upande wetu, unajua katika swala la ugonjwa, kwanza huo ni swala la mgonjwa, daktari, familia, lakini kwa mazingira ya mwenyekiti, kwa sababu yuko magereza, na pia kwa swala la mawakili naingia pale. Kwa chama kimechukua hatua kwa hatua mawakili waende wafike magerezani kwa kushirikiana na magereza kuweza kujua hasa nini ambacho kimemsibu mwenyekiti na hali yake ikoje, na kama kuna msaada ambao tunaweza tukautoa tukasaidia kuhakikisha kwamba hali yake inarejea katika si inayotakiwa.
Kwa taarifa ambazo zipo mmezipata labda kutoka kwa mawakili ambao mmewatuma, zinasemaje hivi sasa?
Tukishapata taarifa kutoka kwa mawakili wetu kimsingi na kwa kushirikiana na wahusika wengine kama familia na madaktari na daktari, manake tutatoa taarifa kadri inavyotakiwa ili watu waweze kujua hasa hali ya mwenyekiti ikoje.
Kama mmeshawahi kuwasiliana pengine na familia inalichukuliaje hili? Inaona kwamba inaridhishwa na utaratibu unavyokwenda baada ya ugonjwa wake, au bado mnaona kuna walakini hapo katikati?
Tunaweza tukazungumza yote haya kwa pamoja, hasa tukishapata taarifa, kwa sababu swala la msingi hapa sasa hivi ni kuanza kuta watu kupata haki ya taarifa.
Katika kulikamilisha hili kuna ugumu wote mnaupata?
Kwa kweli katika swala hili kumekuwa na shida kidogo katika namna ya kuweza kumaccess mwenyekiti pamoja na mweka hazina wa BAWACHA. Tunapokuwa kuwaona kule na wananchi wengine na wanachama wengine wa kawaida ambao unajua kwamba swala hili limekuwa na mvuto mkubwa sana ndani ya jamii. Kwa maana yake watu wanataka kwenda kuwasalimia, kwenda kuwaona, kwenda kuwasabahi. Sasa ilipofika hatua kwamba inakuwa ni shida hata kuweza kuwaona, kwenda kuwasalimia au kwenda namna jinsi ya kuweza kunani, kidogo inatupatia shida sana, kwa sababu kumekuwa na urasimu unawekwa mkubwa sana ambao sasa huko nyuma kidogo ulikuwa hujawahi kuwepo, haujawahi kuzoeleka. Sasa maswali yanakuwa ni mengi kwamba urasimu unawekwa kwamba ni mshtakiwa bado ni mtuhumiwa, lakini pia ni kiongozi, kwamba kuna vitu ambavyo yuko kule, lakini anaweza akawa na haki ya kupata taarifa hizi na zile hapa na hapa na pale. Ilipofikia hatua anazuiliwa hata kukutana na watu wake ambao ni viongozi wenzake wakiwemo wabunge.
Mlisha kuchukua hatua zozote au mmebaki kulalamika nje ya uwanja?
Sijui nje ya uwanja ni maana yake nini, kwa sababu hili swala ni swala liko kwa umma na hasa wengine wanaweza kutafsiri kwamba tunalalamika, lakini swala la msingi ambalo kwa sasa za upinzani ambazo tumekuwa nazo kwa muda mrefu ndani ya nchi, kupiga kelele ni jambo ambalo limesaidia sana mambo mengi.
Kufuata taratibu za kisheria.
Naam, ni mahojiano hayo ya msemaji wa